إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. عباد الله، katika neema Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa ummati Muhammad ni kuwateremshia sheria iliyokamilika. Hakuna kheri wanaohitajia ummati Muhammad isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaelekeza katika kheri kama hiyo, na hakuna shari isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewatahadharisha kutokana na shari kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa, siku ya Arafa, ateremshiwa aya hii katika suratul Maida: Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na kuwatimizia neema yangu juu yenu nyinyi ya hii dini kukamilika. Wa raditu lakum al-islam dina, nikawaridhieni Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Anayetaka dini iliyokamilika basi atizame iliposhuka hii aya, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walikuwa katika dini ya namna gani? Kwa mizani inayopima dini iliyokamilika ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ukitaka Uislamu alioridhia Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kwa sababu akiwa katika hali ya Uislamu huo ndio Allah akawateremshia hii aya, waraditu lakumul islam dina. Na ndio pale al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, kwa kuwa ni imamu katika a'immatu ahli sunna, alielewa vyema hii aya, akazungumza yale maneno yake mashuhuri kabisa, Man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Yoyote atakayeuzua uzushi katika hii dini kisha akauona uzushi wake kuwa ni mzuri, basi huyu amedai kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe. Bimaana kile alichokizua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikificha kwa ummati wake, akaja yeye kukivumbua baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila mubtadi', kila anayezua katika hii dini afahamu kuwa kile anachokifanya ni kumsingizia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwa alifanya khiana katika kufikisha ujumbe kwa umma wake. Wahashahu sallallahu alaihi wasallam, na mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbali na jambo hilo. Al-Imam Malik maneno haya ameyatoa wapi? Qala lianna Allah yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina fama lam yakun yawma'idhin dinan fala yakunu al-yawma dina. Asema kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi katika hii aya kuwa dini imekamilika. Kwa hiyo chochote ambacho hakikuwa dini wakati hii aya ikiteremka haiwezekani kuwa leo ni dini. Ibadallah, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walishuhudia hilo. Yaqulu Abu Dharr radhiyallahu anhu wa ardhah, laqad tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wama ta'irun yuqallibu janahihi fi as-samaa illa wa dhakara lana minhu ilma. Rawahu al-Imam Ahmad wa ghayruhu. Sahaba Abu Dharr radhiyallahu anhu wasema, hakika wallahi alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakuna ndege yoyote anayefungua mbawa zake na kuzikunja juu isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza ilmu kuhusu ndege yule, ni halali au haramu kumla. Ibadallah, dini ya Uislamu haikuacha chochote anachokihitajia Muislamu isipokuwa kimebainishwa, mpaka kufikia adabu za kuingia chooni, adabu za kukidhi haja na kutoka katika sehemu kama ile. Uislamu pia haukuacha kutufundisha adabu zake. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khayri ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Rawahu al-Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hakika hapakuwa na mtume yote kabla yangu isipokuwa ilikuwa ni wajibu juu yake kuwabainishia umma wake ile kheri anayojua kuwa hii ni kheri kwa umma wangu, na kuwaonya kutokamana na shari anayojua kuwa hii ni shari kwa umma wangu. Na sisi tuamini kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye mbora kuliko mitume wote, amefikisha ujumbe kikamilifu, na hakuna chochote tunachokihitajia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa tukirudi katika sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea wazi. Ibadallah, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yako wazi sana, na maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam pia yako wazi sana. Sijui kwa nini baada ya hapa watokea kati yetu sisi ambao watapinda na kuyawacha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo aliyotuachia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wakati Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema ya hii dini iliyokamilika. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. عباد الله، Hii aya atakikana Muislamu akiisoma katika Suratul An'am aizingatie sana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akiufungua moyo wake ataiona haki na kuifuata. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hakika hii ni njia yangu iliyonyooka, basi ifuateni. Kwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ya kufuatwa, wala sikuzua katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na njia ni moja peke yake, wa anna hadha sirati mustaqiman, siratun wahid la asharat, ni njia moja peke yake aliyoiteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakayekuelekeza na kukwambia kuwa kila anayefanya yuko sawa amekudanganya, bali unachokifanya ni lazima kiwe katika hii njia aliyoitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake. Kitakachoondoka katika njia hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekisimanga na kukizungumza kwa ubaya tukitahadhari. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, musifuate vijinjia njia visivyokuwa hii njia iliyonyoka, vitawapotezeni nyinyi kutokana na njia ya Allah iliyonyoka. Hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametuhusia ili tupate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, wako wanaosema kuwa katika Uislamu kuna uzushi mzuri, bid'atun hasana, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba yake kila Jumaa akituambia, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Aseme Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kullu bid'atin dalalah, atokee mtu aseme la, sio bid'a zote ni upotofu, kuna bid'a ambazo ni nzuri katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aseme Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kulla dalalatin fi an-nar, na maneno haya yako katika mtiririko mmoja. Atoke mtu aseme la, kuna upotofu wa peponi, kisha muulize akuonyeshe huo upotofu wa kuingia peponi ni upi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atutahadharishe na jambo hili ovu kutokee baina yetu watakaosimama dhidi ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. يقول ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه: اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. Fuateni tu nyinyi ummati Muhammad, msizue katika dini ya Allah, mmetoshelezwa. Yatosheleza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi tuna mapungufu mengi sisi. Kuna sunna ngapi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hatujazitekeleza mpaka kufikia katika kuzua katika dini ya Allah. Qalu bid'atun hasana. يقول ابن عمر رضي الله عنهما: كل بدعة ضلالة وإن رآها الناس حسنة.
Ibn Umar radhiyallahu anhu asema kullu bid'atin dalala, kila uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upotofu. Wa in ra'aha an-nasu hasana, hata watu wakiona kuwa ule uzushi ni mzuri, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upotofu. Haiwezekani kuwa kuna khairi Allah subhanahu wa ta'ala amemfichia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kisha tuje sisi leo khairi kama ile ayo atatufunulia sisi, iwe imempita Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kisha anayepinga uzushi kama huo awe mpotofu. Lakini mashayikhu dhalal wakawa ndio sababu ya kuwaelekeza wengi katika ndugu zetu Waislamu katika upotofu, na kwa husnu dhanni walionayo ndugu zetu Waislamu ikawa ni sababu ya kuwafuata wakapotea. Ibadallah, يقول الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: لأن يلقى الله العبد بكل ذنب ما خلا الشرك بالله خير من أن يلقاه بشيء من هذه الأهواء. الإمام الشافعي رحمه الله تعالى akitahadharisha kutokana na jambo la uzushi katika dini, asema mja akutane na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kila dhambi, maadamu haijafika katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni bora kwake yeye kuliko kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa ana dhambi katika haya mambo yaliyozuliwa katika dini. Haya ni maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah, kutahadharisha kutokana na kuzua katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wakatokea duatu dhalal, wakawaambia watu mfano wa bid'a ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kuna ikhtilaf. Kwa akili yako uliozaliwa, ndugu yangu Muislamu, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifundisha wala hakulifanya wala masahaba wala tabi'in wala atba'u tabi'in, zipite karne bora kabisa zile tatu, waje wazue jambo mashia, ijmaa ishapita huko nyuma kuwa hili jambo haliko katika dini ya Allah, kisha atokee mpotofu mmoja akwambie kuwa almas'ala mukhtalafun fiha, mas'ala haya kuna ikhtilaf baina wanawavyuoni, ikhtilafun ba'da ijma', kuna ikhtilaf inayozingatiwa baada ya ijma' ya masahaba, kuna ijma' ya salafu salih yapingwa na maneno ya baadhi ya wale walioteleza katika wanawavyuoni. Kupitia maneno ya wapotofu kama hawa, wengi katika watu wakatasahal katika mambo ya bid'a na kuzua katika dini. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia Madina na fadhila zake asema, man ahdatha fiha hadathan au awa muhdithan fa'alayhi la'natullah wal malaika wan nasu ajma'in, fa'alayhi la'natullah wal malaikati wan nasi ajma'in. Mwenye kuzua uzushi au akamficha mzushi, basi ni juu yake laana ya Allah na kwa idadi ya malaika na kwa idadi ya watu. Jambo la bid'a si jambo la kusaidishiwa la kuliona ni jambo dogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo ovu kubwa. Waliposua Banu Israil kuabudu kindama, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya. Kwa wale waliochukulia kile kindama wakakiabudu, kitakachowapata wao ni ghadhabu za Allah na udhalilifu katika uhai wa dunia. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wakadhalika najzil muftarin, na hivyo ndivyo tunavyowajazi kila wazushi katika dini ya Allah. Twashangaa udhalilifu tuliokuwa nao leo ummati Muhammad.
Wallahi, katika sababu kubwa ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akatusalitishia udhalilifu katika ulimwengu. Leo ndugu zetu wauawa na hakuna chochote mnachoweza kufanya. Mkipewa matari mtacheza chakacha barabarani, hakuna wanaume. Lau kama watu wangesimama katika sunna kisawasawa, wakashikamana dini ya Allah kisawasawa, wallahi hakuna umma wowote waweza kusimama mbele ummati Muhammad. Idhhab was'al at-tarikh man nahnu, nenda kaiuliza tarikh ni nani waislamu. Nenda kamsome Khalid ibn al-Walid, kamsome Amr ibn al-As, kamsome al-Qa'qa' na wengineo katika mashujaa katika masahaba, na namna walivyowadhalilisha sanadidul kufr fi zamanihim. Lakini leo tumepewa ngoma tucheze chakacha mabarabarani na upuzi. Kwa mfumo huu tutabaki wadhalilifu maisha yetu. Wakadhalika najzi almuftarin, walhamdulillahi rabbil alamin.